Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hali ya usalama katika mji wa Beni, DRC inaendelea kuwa mbaya kufuatia mauaji ya watu 20 yanayodhaniwa kufanywa na kundi la waasi wa ADF. Wagombea sita wa chama cha Democratic wanakutana leo Jumatano huko Nevada katika mdahalo wa 9 kwenye mbio za kumtafuta mteule wa chama hicho. Ni matumaini yangu basi ujambo. Leo ni Jumatano na jina langu ni Mary Mgawe. Karibu ufuatane nami katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaanza na taarifa ambayo imejitokeza mapema leo kwamba Wakenya wamekasirishwa kutokana na shambulio jingine la kigaidi katika kaunti ya Mandera pale basi la abiria liliposhambuliwa hii leo. Abiria wanne wameuawa na kadhaa kujeruhiwa wakati basi Moyale Raha likitokea Mandera kuelekea Nairobi kushambuliwa na watu wasiofahamika waliokuwa na bunduki. Kufuatana na mashahidi, washambuliaji walijaribu kulizuia basi, lakini dereva liliendesha basi kwa kasi mno na washambulizi walifyatua risasi katika magurudumu na kulizuia basi. Baadhi ya abiria wanasemekana wamefanikiwa kukimbia. Uganda inaendelea kupambana na nzige, wadudu ambao wanashambulia mazao na kuhatarisha maisha ya maelfu ya watu. Serikali ya Uganda inatumia zaidi ya dola milioni 5 kupambana na wadudu hawa ambao wameingia nchini kutokea nchi jirani ya Kenya. Mara ya mwisho Uganda ilikumbana na tatizo hili la nzige miaka 70 iliyopita, ambapo alisababisha uharibifu mkubwa wa mazao. Gloria Hapio ni mtaalamu anayeshughulika na mazao. Anasema nzige wengi wanaoingia Uganda ni wakubwa, walitarajiwa kufa hivi karibuni kutokana na uzao wao, lakini bado wanazalisha mayai na sasa wanafuatiliwa katika maeneo waliotua. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO linasema nzige wa jangwani ni wadudu waharibifu wakubwa duniani. Wadudu hao wanaweza kusafiri kilomita 150 kwa siku na kufanya uharibifu kila mahali wanapofika. FAO inaonya kuwa kama wadudu hao hawatadhibitiwa kwa karibu na kukawa na mvua kubwa ambazo hazijatarajiwa, basi wanaweza kuongezeka mara 500 zaidi ifikapo mwezi Juni. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo leo Jumatano amekamilisha ziara yake ya siku 3 barani Afrika kwa maneno yanayoonekana kukashifu China, huku akisifu uwezo wa Washington wa kuimarisha biashara na maendeleo barani humo. Kwa maneno yake, Pompeo ameonya kuhusu mataifa ambayo hayatimizi ahadi zake. Amesema mataifa kama hayo ya hupelekea ufisadi na utegemezi usiofaa. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Pompeo ameyasema hayo wakati akihutubia wanadiplomasia pamoja na wafanyabiashara kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa kuhusu uchumi wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia. Hata hivyo, Pompeo kwenye maneno yake hakutaja China moja kwa moja, ingawa ndilo taifa linalowekeza zaidi barani Afrika katika miaka ya karibuni. Pompeo hakuchelewa kutaja baadhi ya makampuni ya Kimarekani yaliyowekeza Afrika ambayo ni pamoja na Bechtel nchini Senegal, Chevron huko Angola na Coca-Cola nchini Ethiopia. Tutupie jicho huko DRC ambapo hali ya usalama katika mji wa Beni inaendelea kuwa mbaya kufuatia mauaji ya watu yanayodhaniwa kufanywa na kundi la waasi la ADF. Wananchi wamelazimika kuhama vijiji vyao hasa katika eneo la Halungupa, kilomita zaidi ya 20 kaskazini mwa mji wa Beni, ambako hapo jana watu zaidi ya 20 wameuliwa kwa kukatwa vichwa na kulazimisha wananchi kutoroka mji wa Beni wakitumia pikipiki.
Halungupa babandi walituingilia, wanabeba madawa za kuhopitale, wanaua watu, wanabeba wengine. Kule kwenye nimetoka watu wameisha ako viko nakimbilia huku Beni.
Wakati huo mbunge Muhindo Magezi Selse kutoka mlima wa Rwenzori kwa upande wake anaomba mazungumzo ya haraka kati ya bunge la Beni na Butembo, kamanda wa jeshi la Kongo pamoja na mawaziri wa serikali huko Kinshasa kufanyika kwa haraka ili kutafuta suluhu ya kusitisha mauaji hayo.
Mpaka saa hii hatujajua adui ni nani, kwa sababu amepata jina mingi sana, na unaona kumekuwa hata majijema mingi ambazo zinafanyika Beni, lakini mpaka saa hii adui hajaonekana, na ndio maana tunasema Maongezi yaendelee kati ya wabunge, jeshi na government, tuone kama hatutaweza kupata adui ni nani.
Hata hivyo, mbunge huyo ameiambia Sauti ya Amerika kwamba suluhisho la sasa ni kushirikisha vijana kwa kila kijiji katika ulinzi wa usalama, wakati hatua nyingine zikichukuliwa. Katika miezi mitatu watu zaidi ya 452 wameuliwa tangu Oktoba mwaka jana. Wagombea sita wa chama cha Democratic wanakutana Jumatano huko Nevada kwa mdahalo wa tisa kwenye mbio za kutafuta mteule wa chama hicho kupambana na rais wa Marekani Donald Trump katika uchaguzi mkuu wa Novemba. Seneta wa Vermont Bernie Sanders na meya wa zamani wa South Indiana Pete Buttigieg wanaingia kwenye mjadala huu na nguvu kubwa baada ya kufanya vizuri huko Iowa na New Hampshire, majimbo mawili ya kwanza kufanya uchaguzi wa awali katika kutafuta mteule wa chama. Seneta wa Minnesota Amy Klobuchar anatazamia kupata kasi kutokana na matokeo yasiyotarajiwa na kushika nafasi ya tatu huko New Hampshire akielekea kwenye mjadala huo wa Jumamosi huko Nevada. Kati ya wagombea ambao upigaji kura na mdahalo wa Jumamosi ni fursa ya kurudisha uungaji mkono ambao uliwafanya kuwa wagombea wa juu katika kura za maoni kitaifa ni pamoja na makamu wa rais wa zamani Joe Biden na seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren. Kwenye mdahalo huo kwa mara ya kwanza atakuwapo meya wa zamani wa jiji la New York Michael Bloomberg baada ya kupata uungaji mkono mkubwa katika kura za maoni kitaifa, huku akitumia mamilioni ya dola zake binafsi katika kampeni.
Kiongozi wa chama cha mrengo wa kati cha Blue na White cha Israel, Benny Gantz, amesema leo hii ni siku ya usikitifu mkubwa kwa Israel baada ya waziri wa sheria kutangaza kwamba kesi ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu itaanza kusikilizwa tarehe 17 Machi, wiki mbili tu baada ya uchaguzi mkuu. Netanyahu ambaye ni waziri mkuu aliyebaki madarakani kwa muda mrefu Israel, anakuwa kiongozi wa kwanza pia wa nchi hiyo kufunguliwa mashtaka akiwa madarakani, akihutumiwa kwa ajili ya ubadhirifu wa mali, kuchukua hongo na kukiuka kiapo chake. Yeye anakanusha madai haya yote. Chini ya sheria za Israel, waziri yoyote ya serikali anayeshtakiwa kwa kosa la uhalifu lazima ajiuzulu. Lakini jambo hili alimhusu waziri mkuu, ikimaanisha hana kizuizi chochote cha kisheria kinachomzuia Netanyahu kubaki madarakani pindi chama chake cha Likud kitapata ushindi wa kutosha kuunda serikali katika uchaguzi mkuu ujao. Mvutano wa kisiasa wa Tunisia umemsababisha Rais Kais Saied kutangaza kwamba huenda atalazimika kuvunja bunge na kuitisha uchaguzi mkuu mpya. Rais Saied alikutana hii leo na waziri mkuu mteule Elias Fakhfakh katika ikulu na wamezungumzia juu ya namna ya kutanzua mzozo huo juu ya kuunda serikali mpya baada ya chama chenye kufuata misingi ya Kiislamu Ennahda kujiondoa kutoka majadiliano ya kuunda serikali ya muungano. Pendekezo jipya la baraza la mawaziri lilowasilishwa na waziri mkuu mteule siku ya Jumamosi limepingwa mara moja baada ya kujiondoa kwa chama cha Ennahda kutoka mazungumzo ya kuunda serikali. Taarifa ya ofisi ya rais inaeleza kwamba ikiwa bunge hawatakubaliana juu ya serikali hiyo mpya, basi rais atakuwa hana budi bali kuitisha uchaguzi mpya. Rais Saied amekuwa akikutana na viongozi wa vyama mbalimbali na vyama vya wafanyakazi katika juhudi za kuunda serikali mpya baada ya uchaguzi uliofanyika miezi minne iliyopita. Na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Russia Sergei Lavrov amesema hii leo kwamba nchi yake na Uturuki zimeshindwa kufikia makubaliano mjini Moscow yaliyokuwa na lengo la kupunguza mvutano katika jimbo la Idlib nchini Syria. Lavrov aliwaambia waandishi wa habari kwamba wanajeshi wa serikali ya Syria wanaoendelea na mapambano yao huko Idlib wanaheshimu makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano, lakini pia wanajibu uchokozi unaoendelea. Amesema mashambulio dhidi ya wanajeshi wa Syria na Russia yanaendelea. Kwa upande wake, Rais Erdogan wa Uturuki amesema hajaridhika na mazungumzo hayo ya Moscow. Alipeleka ujumbe wa Uturuki ukiongozwa na waziri wa mambo ya nje huko Moscow kujadili namna ya kusitisha mapigano katika jimbo hilo ambalo ni ngome ya mwisho ya wapiganaji wa Islamic State.
Na wakati huo huo imetangazwa kwamba uwanja wa ndege wa Aleppo, mji mkuu wa jimbo hilo la Idlib, umefunguliwa kwa mara ya kwanza hii leo baada ya miaka 8 ambapo wanajeshi wa Syria wakisaidiwa na Russia wamefanikiwa kuchukua udhibiti wa mji mzima na vitongoji vya mji huo.
Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington.D.C. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amepata ushindi wa muhula wa pili na kumshinda mpinzani wake kwa zaidi ya 10% ya kura. Ghani alinyosha mikono yake kama ishara ya ushindi Jumanne baada ya tume ya uchaguzi kutoa matokeo ya uchaguzi mkuu wa Septemba mwaka jana. Kulikuwa na tuhuma za ucheleweshwaji na wizi wa kura zilizotolewa na mpinzani wake Abdullah Abdullah, jambo lililosababisha kurudiwa. Abdullah aliwahi kusema kuwa Ghani matokeo ya uchaguzi yalikuwa yameibwa. Kulikuwa na tuhuma za ucheleweshaji wa wizi wa kura zilizotolewa na mpinzani wake Abdullah Abdullah, jambo lililosababisha kurudiwa. Abdullah aliwahi kufanya kazi kama mkurugenzi mkuu chini ya utawala wa Ghani katika mvutano wa kutaka kushirikiana madaraka. Ghani amezungumza kuhusu makubaliano ya amani na kundi la Taliban kupewa kipaumbele mara baada ya matokeo hayo kutangazwa.
په جرأت،
Kwa ujasiri na mipango tunasonga mbele kwa maridhiano, lakini itakuwa ni taifa la Afghan litakalotoa maamuzi ya mwisho.
په تدبیر سولې مذاکرات مخته بوځو، اما آخري فیصله به د ولس.
Hakutakuwa na maamuzi yoyote yaliyofichwa.
هیڅ فیصله به پر پټه نسی.
Rais wa zamani wa Angola Jose Eduardo dos Santos amemtetea kijana wake aliyekuwa gavana wa Benki Kuu ya Angola wanaotuhumiwa kwa ubadhilifu wa dola milioni 500 kutoka mfuko wa akiba ya taifa. Kulingana na hati ya mahakama, kiongozi huyo aliwatetea akijibu maswali kutoka kwa jaji anayesikiliza kesi yao kwa wakati huu. Familia ya rais wa zamani inakumbwa na kashfa ya rushwa tangu serikali ya Angola kufunguliwa mashtaka binti yake tajiri Isabel mwezi uliopita kuhusiana na uhalifu mbalimbali wa fedha. Abdul Shakur Abud ana taarifa kamili.
Kijana wa rais wa zamani Jose Filomeno dos Santos anatuhumiwa kwa ubadhirifu wa dola milioni 500 kutoka hazina ya taifa alipokuwa mkuu wa fuko la akiba la Angola. Yeye ni mtu wa kwanza katika familia ya rais wa zamani kufikishwa mahakamani akishtakiwa pamoja na gavana wa zamani wa benki kuu ya Angola BNA Vital Filipe de Silva pamoja na maafisa wawili wa zamani. Katika majibu yake kwa maandishi, rais huyo wa zamani Dos Santos anayeishi Hispania hivi sasa amesema fedha hizo zilihamishwa hadi benki ya Uswisi alipokuwa rais ili kuwa na lengo la kuhakikisha kupata uwekezaji wenye thamani ya dola bilioni 30 kwa ajili ya kuimarisha maisha ya wananchi wa Angola. Katika taarifa hiyo iliyosomwa mahakamani jana, kiongozi huyo anasema yeye ndiye aliyeidhinisha kuhamishwa kwa dola hizo milioni 500. Sergio Raimundo, wakili wa gavana wa zamani, anasema hati hiyo ni ushahidi kwamba hakuna kosa lililotendwa.
Antes, pelo contrário, confirma que esses atos foram praticados no âmbito do mandato que ele conferiu mesmo, mas na sua qualidade de governador do Banco Nacional, não como um cidadão que tentou desviar dinheiro do Estado para seu proveito.
Barua hiyo inathibitisha kwamba vitendo vilifanyika chini ya mamlaka ambayo yeye mwenyewe Dos Santos alimkabidhi kama gavana wa benki kuu na wala si kama raia aliyejaribu kuiba fedha za taifa kwa matumizi yake binafsi.
Aliás, ficou aqui claro.
Waendesha mashtaka wanapinga madai hayo wakisema Dos Santos hakuandika mwenyewe hati hiyo ambayo wanasema si ya kweli na wala haijatiwa saini katika ukurasa wa mwisho. Hata hivyo, Jaji Joao Pitra aliruhusu hati hiyo kuingizwa katika ushahidi, na wakili wa gavana wa zamani Da Silva anaunga mkono uamuzi wa jaji.
Portanto, se o senhor não assinou a carta, com certeza que nos próximos momentos nós vamos ter uma reação.
Ikiwa yeye hakutia saini barua hiyo, tutasikia majibu yake kutoka kwa duru za ndani mnamo siku chache zijazo, kwa sababu ya vyombo vya habari vitatangaza habari hizo.
A imprensa vai fazer eco dessa notícia. E eu acredito que há muita gente ligada a ele em Angola que acompanha as notícias e vão ou não confirmar se o senhor assinou.
Naamini kuna watu wengi hapa Angola walio karibu naye watakaosikiliza habari hizo na kuthibitisha ikiwa alitia saini barua hiyo au la.
Por isso é que eu sugeri, em caso de dúvida, que se organizasse uma videoconferência para pelo menos ele vir ao tribunal. Autoria.
Wakili Raimundo anasema ikiwa kuna shaka wanaweza kupanga mawasiliano ya video kumruhusu kuonekana mahakamani na kueleza bayana mambo haya yote. Wote Jose Filomeno dos Santos na Da Silva wamekanusha madai dhidi yao. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukrani Abud, tutarejea baada ya muda mfupi.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Tuelekee katika taarifa nyingine ambapo polisi wa Australia wanasema kuwa ndege mbili ndogo zimegongana mapema leo wakati zikiwa hewani na kuua watu wanne. Kwa mujibu wa polisi kutoka jimbo la Victoria, ilipotokea ajali hiyo, kila ndege ilikuwa imebeba watu wawili. Timu za uokozi zinasemekana kufika kwenye maeneo mawili tofauti ambako ndege hizo zilianguka karibu na mji wa Mangore kaskazini mwa jimbo la Victoria. Inspekta wa polisi kutoka jimbo la Victoria, Peter Koga, amethibitisha kuwa ndege hizo zilikuwa zikiruka kwenye eneo moja, ambapo moja inasemekana kuruka kutoka uwanja wa Mangore ulioko karibu, huku nyingine haijulikani ilipotokea. Ameongeza kusema kuwa wanaendelea kuchunguza ni kwa nini ndege zote mbili zilikuwa zikiruka katika njia moja. Mamlaka ya safari za ndege ya Australia inaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Na mashambulizi kwa kutumia tindikali huko Uganda yanaendelea kutokea bila serikali au idara ya usalama kufuatilia na kuwasaka wanaofanya uhalifu huo, kulingana na taasisi ya End Acid Violence. Kutokana na ripoti yake mpya, kumekuwepo na mashambulizi 42 ya tindikali nchini Uganda kwa mwaka 2018. Lakini polisi wanarekodi kesi 4 tu kwa mwaka huo, ikionyesha kwamba kuna kesi 4 tu kwa mwaka huo zilizotokea na kesi nyingine ambazo hazijaripotiwa. Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Miaka 12 iliyopita, Kasolo alikuwa mwathirika wa shambulizi la tindikali ya Wesid, mtu ambaye wakati alifikiri ni rafiki yake alimgeuka bila kutarajia. Anasema hata ikiwa ni miaka 10 sasa, lakini anakumbuka kumbukumbu ya shambulizi hilo.
I knew that this is acid because I have ever heard about people being poured on acid.
Nilitambua hii ni tindikali kwa sababu nimeshasikia watu wakimwagiwa tindikali.
So at that moment I felt it, it was too much.
Kwa hiyo mara moja niliposhambuliwa nilihisi ndiyo hiyo.
My eyes started
Ilikuwa nyingi sana. Macho yangu yalianza kuungua na ngozi ikiniuma sana.
burning, the skin started burning.
Daniel alikumbwa na hisia ambazo waathirika wengi wa shambulizi la aina hii wanapata: kukosa kujiamini na kukosa kuamini watu wengine. Alifanikiwa kuhamia mahali pengine kwa msaada wa familia yake, na baada ya kufanyiwa upasuaji mara nyingi, na akafanikiwa kufungua duka la vifaa vya kielektroniki. Taasisi isiyo ya kiserikali itwayo End Violence Uganda imefuatilia matukio 42 kwa mwaka 2018. Mwathirika mdogo kuliko wote alikuwa na umri wa miezi 10. Kesi nyingine mbaya zilikuwa ni pamoja na watoto wawili ndugu wa kike wenye umri kati ya miaka 3 hadi 5, lakini polisi wana rekodi ya kesi 4 tu kwa mwaka huo. Mashambulizi mengi hayaripotiwi aidha kwa uoga wa ulipizaji kisasi au waathirika wamejikita katika matibabu na usalama wao. Lineti Kirungi, ambaye pia ni mwathirika wa shambulizi la acid, anasisitiza kuwepo na sheria maalum.
First policy we want to include there is a non-bail policy for acid perpetrators.
Sera ya kwanza tutakayokuwa nayo ni kupendekeza pasiwepo na mtu kuachiwa kwa dhamana baada ya kufanya ushambuliaji wa tindikali.
These people shouldn't be bailed out. And you also come, we need the sentence to be clear.
Watu hawa hawastahili kupata dhamana, na pia tunahitaji hukumu iwe wazi, kwamba iwe wazi mtu akimwagia mwenzake acid na ikithibitika ana makosa, mtu huyo lazima afie jela.
Like it must be clear if someone has poured acid and he has been proven guilty, this person must die from prison.
Kwa mujibu wa taasisi isiyo ya kiserikali Action Aid yenye makao yake Uingereza, wanawake ndio wako hatarini zaidi kutokana na shambulizi ya tindikali kuliko wanaume. Inafikiriwa kwamba hii inahusiana na umuhimu unaowekwa kwenye jamii juu ya umbo la wanawake, ikiwa ni njia ya kudhibiti miili yao. Jennifer alishambuliwa na rafiki yake kwa sababu ya wivu kutokana na mafanikio ya biashara yake.
You cannot walk. Every time you turn
Huwezi kutembea nje, muda wote ukiwa nyumbani, unakaa chumbani, unaogopa watu wasikuone. Kama watu wakikuona, wanakuogopa, na unalia kwa jinsi ulivyo na maumivu, na unaonekana vibaya.
Baada ya shambulizi huko, alipoteza kazi yake, ilimbidi arudi nyumbani kijijini kwa sababu ya jinsi hali ilivyo kwa sasa. Mama huyu wa watoto wanne sasa anafanya biashara ya kuuza baa ili kujikimu kimaisha, akilala kwenye kisehemu kidogo kwenye duka hilo. Waathiriwa wa mashambulizi ya acid wanakubaliana kwamba lazima sheria ibadilishwe. Kwa sasa mashambulizi haya yako katika kipengele cha kamata wote wanaohusika na shambulio. Kama ukikutwa na hatia, baadhi ya washambuliaji wanatoka jela kabla ya mwathirika hata hajatoka hospitali. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Kulea watoto huwa ni jukumu la mama mzazi na baba mzazi. Hata hivyo, hayo hayashuhudiwi tena, kwani idadi ya wanawake wanaolea watoto peke yao inaendelea kuongezeka.
Mara nyingi mama wakionekana kubeba mzigo zaidi wa kulea watoto na majukumu yake kuongezeka na kuwa baba na mama kwa watoto. Ubabdi alizungumza na baadhi ya wanawake wakieleza juu ya gharama za maisha au kukwepa majukumu ya uzazi.
Winnie Amondi anaelewa sana uchungu wa kuachwa baada ya mume aliyemwahidi kufunga ndoa naye kumtoroka na kumwacha akiwa mjamzito.
Akanipromise tutaishi pamoja hivyo, nikaget ball ingine, tukakaa na yeye, kakuja akachange mind yake, kaa nilikuwa na ball 6 months, akaniacha. Sasa nikasema siwezi toa mtoto tu ni mzae.
Alikuwa na matumaini ya kuwa na familia yenye msingi thabiti, la sasa amesalia na uchungu wa kulea bila baba mzazi. Alilazimika kufanya kazi za kufua ili kujikimu kimaisha pamoja na ya wanawe.
Yeye mwenyewe life yake iko poa, lakini kuambia about mtoi unaona kaa nikaa hataki kutekea. Sasa unajua inabidi unafanya ile kazi, hata wewe mwenyewe ukiangalia unatamani tu hata mtoto wako at least asipitie hiyo kitu.
Idadi ya wanawake wanaolea watoto bila baba mzazi inazidi kuongezeka nchini Kenya. Victoria ni mama wa watoto watatu, anasema ugumu wa kulea watoto bila baba mara nyingi wasukuma kina mama kufanya kazi zisizostahili maishani.
Unajipata umeingia kwa vitendo maybe hata huku unatarajia ufanye, but ukiangalia watoto wako ukiimagine wanaweza lala njaa, unasema heri ufanye hiyo kitu yenye unaweza fanya ndio watoto wako wasilale njaa na wasikose kwenda shule.
Kwa Victoria sio rahisi kwake, hasa kuwaacha wanawe wa kike nyumbani.
Most of the time mimi siko kwa ile nyumba, nimeenda kutafuta. So unapata either jirani ama mtu wa karibu anachukua ile advantage kwa mtoto wako. Unapata ametumia mtoto wako, either amemuingiza kwa early prostitution kwa sababu anachukua hiyo advantage ili aweze kumpa pesa.
Changamoto za kutafuta fedha kila kukicha ili kukidhi mahitaji ya familia huwafanya kufanya kazi hata nyakati za usiku, mara nyingi wakilazimika kufanya uamuzi ambao ni uchungu katika maisha yao. Idadi hii inayoongezeka kila kukicha inazidi kutia hofu. Mwanasosiolojia Alex Munyere anahoji kuwa mienendo ya jamii imechukua mkondo mwingine.
Zile kazi ambazo ziko available wengine hawataki kuchukua, manake jambo la kuwa single parent, mama akiwa peke yake lilikuwa ni kama haliko, kwa sababu either ukifiwa na mume wako, basi unachukuliwa na ndugu mwingine ama yule mwingine ambaye anahusika. Ukiwa basi wewe ni mke, hautakosa mume, kwa sababu unaweza kuolewa ukiwa mke wa pili, wa tatu ama wa nne.
Nchini Kenya, wanawake wanaoathirika zaidi ni wanawake ambao wako katika umri wa miaka 20 na kusonga mbele na watu wa kulea watoto wenyewe baada ya wenzao wa kiume kukimbia, maisha haya yakiwaathiri kisaikolojia. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Nafanyanga job ya kushuka.
Kama ilivyo ada yetu kila Jumatano, tugeukie basi masuala ya sayansi na teknolojia. Siku hizi kwa kutumia teknolojia ya kisasa ni rahisi kukarabati na kubadilisha video, picha na hata sauti na kuwa kama za watu wengine. Wasiwasi unaendelea kuongezeka kwa sababu ya idadi kubwa ya video na picha bandia zinazochapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Hali hii imepelekea baadhi ya makampuni makubwa ya mitandao ya kijamii kupiga marufuku ukarabati kama huo uitwao deepfake, hususan kwa sababu unatumia kwa njia ya kuwapotosha wapiga kura, kuwaelekeza katika uchaguzi wa Marekani wa mwezi Novemba mwaka huu. BMJ Muriithi anasimulia ripoti ya mwandishi wa VOA Matt Dibble.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time. Moving
Tangu mwaka 2018 ambapo mwigizaji Jordan Peele aliiga sauti ya Barack Obama na kufanya picha yake ionekane kama ni yeye alikuwa akizungumza, imeendelea kuwa ni vigumu sana kutofautisha video za kweli na bandia. Deepfakes wanatumia programu za kompyuta kukarabati video na sauti na kumfanya mtazamaji kuamini uhalisia wake. Teknolojia hiyo inakuwa kwa kasi kubwa na hivi karibuni huenda ikawakanganya hata watazamaji ambao ni vigumu kuwadanganya. Hali hii inaibua wasiwasi katika mwaka ambao kutakuwa na uchaguzi hapa Marekani.
So-called deep fakes that enable malicious actors to foment chaos, division, or crisis, and they have the capacity to disrupt entire campaigns, including that for the presidency.
Deepfakes inawezesha watu wenye nia mbaya kusababisha ghasia, mgawanyiko au mzozo, na wana uwezo wa kuingilia hata kampeni za rais.
Makampuni ya mitandao ya kijamii yametoa matangazo mengi kwamba yataziondoa video zinazopotosha, lakini kwanza lazima wajue ziko wapi. Mbinu za kiteknolojia za kutafuta na kutambua ukarabati haramu wa picha, video na sauti zinaendelea kuimarishwa. Hany Farid, mtaalamu wa sayansi ya uchunguzi wa kidijitali wa uhalifu, ana wasiwasi kuhusu athari za video na picha hizo kwa uchaguzi ujao.
And one way you can imagine doing that is 48 hours or 24 hours before election night, before primary, releasing a damaging
Na njia moja ni, hebu fikiria hilo likitendeka saa 48 au saa 24 kabla ya siku ya uchaguzi, kutoa video gushi ya mgombea akisema maneno ambayo kwa kweli hakuyasema.
video of a candidate saying something that they never said.
Timu ya Faridi inatoa mafunzo ya programu maalum ya kompyuta ili kuweza kugundua video bandia, ambayo pia inapitia kwa haraka video nyingi za wagombea ili kutambua tabia zozote zisizo za kawaida.
We take a video and we track the face over time.
Tunachukua video na kutazama uso wa mtu kwa muda.
So the blue box is telling me how the head is rotating in three-dimensional space.
Kwa hivyo kijisanduku cha samawati kinaonyesha jinsi kichwa kinavyogeuka geuka.
The green laser is coming out of the eyes is telling me where he's looking.
Miale tokayo kwa macho inaonyesha anakotazama.
And then we can use those maneuvers to distinguish a deep fake of somebody from an authentic.
Kisha tunatumia matokeo yake kubaini kama ni video bandia au ni ya kweli.
Our hope is to make this technology available to mainstream journalists and then allow them as video journalists, and then allow them as videos start to hit to authenticate them or not.
Matumaini yetu ni kwamba teknolojia hii itaweza pia kutumiwa na waandishi wa habari wa mashirika makubwa ili wao pia waweze kutofautisha video za kweli na bandia.
Wakfu wa programu za kompyuta wa AI pia unajiunga na juhudi hizi.
The model is able to identify part of the video
Mfumo huu unaweza kubaini ni sehemu gani ya video ambayo imekarabatiwa.
Kampuni hii ya teknolojia ya mjini San Francisco, California inabuni mifano ya binadamu.
Soon I can go with you everywhere you go.
We want to recognize the potential harm of the kinds of technologies that we are creating.
Tunataka kujua athari zinazoweza kutokana na teknolojia tunazobuni.
Kwa sababu sio rahisi kuziona video zote zilizokarabatiwa, kampuni hii inazindua mfumo uitwao Reality Defender ambao unajumuisha vifaa vya kiteknolojia kutoka kwa watafiti mbalimbali ambavyo pia vinaweza kutumiwa na watu wa kawaida. Wanaotumia mitandao pia wana jukumu muhimu katika kukabiliana na kuenea kwa habari potovu. Wataalamu wanasema ni muhimu kuwa makini unapopekua mitandao ili kujua ni habari, video, picha au hata sauti ambazo ni za kweli na ni zipi za kupotosha. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Haya basi, shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo ya kiteknolojia, ama kwa hakika kitaalamu kabisa. Na unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, lakini vile vile nitafute katika Facebook na Instagram @MaryMgawe. Tutarejea tena hapo kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Shukran sana siku ya leo kwa kuwa nasi, na hapo kesho basi usisahau tutakuwa na yale mambo ya burudani. Si mwingine Harrison Kamau, bila shaka atakuletea kitu kizuri kabisa. Tuonane kesho katika matangazo ya Duniani Leo.
Eyalama,